Kefas Ferdinand, wengi hupenda kuniita Tunabivu la Butama. Nipo na bingwa hapa, Mwalimu Witkins, mwalimu wa shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga. Amejaajaa studioni kama pishi la wali kuhakikisha kwamba tunadadavua mengi ambayo yatakuwa yanakufaa sana wewe ambaye ni mwanafunzi, mwalimu pamoja na mzazi. Wakati ambapo sehemu ya kwanza tumeangazia sarufi na matumizi ya lugha, ambapo amekuwepo mwalimu kaka Fred wa Deco Academy pamoja na mwalimu Bramwell ambaye anafunza shule moja kule maeneo ya Kajiado. Amefanikisha sehemu ya kwanza. Sasa katika sehemu ya pili mwalimu yupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunaangazia mengi ambayo atakuwa yanakufaa katika sehemu ya fasihi. Mwalimu, hujambo?
Si jambo, ndugu Kefa.
Nimefurahi sana kutagusana nawe kwa mara ya kwanza.
Hata mimi nimefurahi. Naam.
Najua kwamba labda wewe si mgeni hapa, japo labda mimi mgeni kwako wakati ambapo naendesha kipindi hiki cha Kiswahili.
Hapa hapa ni nyumbani kwetu, tumeketi hapa muda mrefu tukiendeleza gurudumu la Kiswahili.
Ndio.
Kwanza kabisa nikupongeze kujiunga na West Media na kukukaribisha rasmi katika, unajua sisi ndio wenyeji, kwa hivyo tunakukaribisha japo kuna wakubwa, kuna wakurugenzi, lakini sasa hapa wenyewe kwenye kipindi tunakukaribisha.
Asante. Ndio. Naam. Asante.
Jihisi nyumbani.
Nashukuru.
Nadhani tukuze Kiswahili pamoja.
Asante.
Naam.
Bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umesikia sauti yake Mwalimu Witkins wa Moi Girls Kamusinga. Na leo tutakuwa tunaangazia fasihi, msikilizaji. Wakati ambapo nasema kwamba fasihi ni kioo cha jamii, hapa tunaangazia mengi ambayo yatakuwa yanafanyika katika jamii ambamo tunamotoka, masuala ya kawaida, lakini labda haujapata ufafanuzi na kueleweshwa namna hutokea, namna viongozi wetu wanavyofanya, wakazi katika maeneo ambako tunakotoka hutekeleza masuala fulani. Kuna masuala ya dini na masuala labda ya kijamii ya kiundani huwa yanaangaziwa katika kitengo cha fasihi. Kwa hivyo tunapata nafasi ya pekee kuhakikisha kwamba tunayadadavua moja kwa moja, ndiposa Mwalimu Witkins yuko papa hapa kuhakikisha kwamba anatuelekeza kwenye ulingo huo. Tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Bembea ya Maisha.
Naam.
Mwalimu, mbona Bembea ya Maisha? Kunani?
Bembea, wajua bembea ni mchezo, ule mchezo wa watoto nikidhani.
Naam.
Na siku hizi nasikia watu wakubwa wanacheza pia. Sijui kama wanacheza. Nilimwona Hiran na mtu fulani wakicheza. Yeye anafanya kazi ya kusukuma, alafu kuna mtu ameketi pale, lakini hakuwa mtoto, alikuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo bembea inachezwa na watoto, lakini vile vile hata watu wazima kama sisi tunaweza cheza bembea, haswa iwapo una barafu wa moyo kwa mfano.
Naam. Naam.
Unaweza ukiangalia kwa mfano katika kiwambo chako kuna picha iliyopo pale kwenye kitabu kile cha tamthilia Bembea ya Maisha.
Ehe. Naam. Naam.
Waona kuna bembea fulani, kuna nyororo fulani, nyororo imeshikilia sehemu fulani mbao pale, kisha kuna watu watatu wameketi.
Naam. Kabisa. Ndio.
Kwa hivyo hicho kitu ambacho ama kifaa ambacho unakiona pale ndio bembea. Sasa bembea maisha wanalinganisha bembea moja kwa maisha, kunradhi, moja kwa moja na bembea, kwamba maisha ni sawa na bembea, kwamba bembea ni kile kifaa, na mara nyingi haswa nimesema hutumika kucheza na watoto wanacheza, kuna vile vile watu wakubwa pia vile vile wanaweza wakacheza katika bembea.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo bembea huenda juu na chini. Kwa hivyo wanaangalia maisha ya binadamu na wanalinganisha moja kwa moja na bembea, kwamba maisha vile vile pia ni kama bembea, kwamba kuna wakati bembea huenda chini, kuna wakati huenda juu.
Naam.
Kwa hivyo zile juu chini za maisha ndio bembea ile ambayo wanarejelea.
Naam. Aha.
Naam.
Bila shaka hivyo ndio mambo yalivyo. Pana uwezekano kwamba ukawa katika hali nzuri, mfuko wako umeshiba. Kuna wale ambao kidogo unapata kwamba labda unatatizika, mfuko bana hauna chochote, mfuko umetoboka, lakini maisha yanabadilika. Wakati ambapo unakuwa chini, unajipata kwa kipindi fulani umesonga katika hatua ambayo inafuata. Na pana uwezekano kwamba labda kuna wakati ambapo upo juu, mambo yanakuendea mrama, unarudi chini.
Naam. Bembea.
Kwa hivyo sasa unaanza kutamani maisha yule ambaye alikuwa chini na wakati ule ama wakati ule labda yupo juu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa kipindi cha Dawati la Lugha. Naamini kwamba utafurahia zaidi. Zidi kuzungumza nasi, nambari yetu shakupa pale 0705 780 844. Waliopata nafasi ya kuketi kwenye kivuli cha mti wa mkuyu, yani wazungu wanasema kwamba ni 0705 780 844. Mtandao wetu wa kijamii pia upo wazi, West TV, mtandao wangu wa kijamii upo wazi. Kefas Ferdinand, hakikisha kwamba unapenda ule ukurasa kwa maana ya kulike, follow, alafu achia pale ujumbe wako, nitakuwa na usoma moja kwa moja. Najua pia mwalimu atakuwa anatupa ukurasa wake wa mtandao ili tuweze kuchangiza pale kwa yale ambayo tutakuwa tunadadavua papa hapa studioni. Na leo mwalimu tutakuwa natuelekeza katika sehemu ya maandalizi ya mtihani wa kitaifa KCSE kwenye tamthilia ya Bembea ya Maisha.
KCSE.
Yule mtazamaji ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili, labda shule pia msingi, angependa kufuatilia fuatilia. Kuna wale ambao ni wapenzi wa Kiswahili ambao wapo kwenye vyuo mbalimbali, labda wangependa kupata labda uelekezi kwenye kitengo hicho, labda wafaidike kivipi? Uwanja ni wako. Naam.
Asante. Kwanza maandalizi ya kwanza ya mtihani kwanza ni kusoma.
Naam.
Sipendi kudanganya watu, ni kusoma.
Naam.
Wajua huwa tunaambia wanafunzi kwamba nadhani jamii kiujumla, kuna baadhi ya watu wakituona sisi tunaandika vitabu, tunafundisha na kadhalika, wanadhani tulizaliwa na akili.
Naam. Naam.
Hamna kitu kama hicho. Tumesoma, kwa mfano kitabu hiki kinatainiwa kwa mara ya kwanza, Bembea ya Maisha. Kwa hivyo sisi wenyewe kama walimu tumefanya vitabu vingi, tumekuwa tukifanya Kigogo.
Naam. Naam.
Kabla ya Kigogo kulikuwa na Mstahiki Meya kwa mfano, kumekuwa na Damu Nyeusi.
Mstahiki Meya, kulikuwa na diwani ya Damu Nyeusi. Naam.
Sasa vitabu vipo kila wakati.
Naam.
Lakini ukituona tunachambua vitabu na tunahakiki vitabu vya fasihi, si kwamba tumezaliwa leo hii tukapata kwamba tunajua hivi vitu.
Naam.
Tunasoma. Na binadamu ni kusoma. Ukitaka kujua kitu unasoma. Nimesema kwamba mara nyingi kwamba masomo au vitu fulani hupatikana kwenye vitabu.
Naam.
Hauwezi ukapika kitabu ama kurasa za kitabu kwenye supu ukadhani kwamba utakuwa umepata fahamu ya vitu fulani. Kwa hivyo lazima ukasome. Na shida ambayo tunayo ya kwanza kabisa, tuanzie pale, ni kwamba wanafunzi hawasomi. Na nilishangaa hata kuna baadhi ya watu wazima, hata walimu, hawapendi kusoma.
Naam.
Wajua usiposoma, na narudia tena, haswa fasihi ya Kiswahili. Fasihi ni changamano iwapo utasoma. Lakini ukisoma kitabu, elewa kitabu, basi utapata afueni.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza katika maandalizi yoyote ile ni kwamba watu wasome vitabu.
Naam.
Walimu wasome vitabu, waelewe, waelekeze wanafunzi vile vile kusoma vitabu. Na mwanafunzi pia vile vile wakati unasoma kitabu, jaribu kusoma kitabu na kukielewa.
Naam.
Usiwe mtu ambaye anasoma kitabu kwa haraka kisha unataka baadhi ya wanafunzi wengine ambao unadhani ni bora kukuliko wawe wanafanya kazi ya kusoma, kisha mnakuja mnashiriki ngano.
Naam.
Kwa hivyo mnaanza kufanya ngano kama wale watu ambao ni mtu na babu yake kwa mfano, ama wale wazee pale kijijini wameketi nawe, sasa wanakuelekeza. Sasa wewe unaketi, kazi yako ni kusikiza, na hapo ndipo watu wanaanza kupotoka mara ya kwanza.
Naam.
Kwa hivyo maandalizi ya kwanza ni kwamba watu wasome vitabu, kwa sababu kazi ya fasihi na uhusika vinaendana, na utaibua maudhui na masuala fulani katika kitabu iwapo utaelewa husika, utaelewa manthari ya kitabu, utaelewa mtiririko wa kitabu.
Ah, naam. Kusoma. Naam. Aha. Naam. Naam.
Kuna mtu alisema mbona nisome kitabu nielewe mtiririko wakati mtiririko hautainiwi?
Naam.
Lakini sasa swali ambalo tunauliza ni utajibu vipi yale maswali, haswa maswali ya dondoo, maswali ya insha, maswali kuhusu wahusika, iwapo haujasoma kitabu na ukaelewa?
Kabisa.
Lazima uelewe mtiririko wa kitabu. Na vile vile unapoelewa mtiririko wa kitabu utapata nguvu fulani kwamba utaona kwamba wewe pia vile vile umebobea.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile ari utakuwa nayo vile vile ya kufanya mtihani kwa sababu umesoma. Unajua kuna ukijiandaa vizuri kuna nguvu fulani na motisha unapata. Unasema kwamba lazima huu mtihani sasa uje, nimesoma. Lakini kama hujasoma vizuri, hata kama ulikuwa na akili ya kupita, hauwezi ukapita mtihani.
Aha.
Naam.
Na kabisa mwalimu, umezungumzia pale swala zuri la wanafunzi kuwa wavivu wa kusoma vitabu vya fasihi, na kuna baadhi pia ya walimu ambao utapata kwamba wamezembea tu, naweza sema kwamba tumie neno hilo, wamezembea ama na wao wamezembea kabisa, walisoma muda wao.
Kuzembea. Kwa sababu walisoma muda wao sasa.
Kwa hivyo inakuwa sasa kazi ni kwa wanafunzi, mjitegemee.
Ni muda wa wanafunzi, naam.
Unapata kwamba mwalimu anaambia mwanafunzi kwamba hakikisha kwamba unasoma hicho kitabu chote, nikija mimi nitamalizia malizia tu.
Malizia, malizia.
Lakini ukiangalia kwenye makundi ya WhatsApp wameshafika pale, wanaomba yeyote ambaye ana mwongozo wa tamthilia ya Bembea ya Maisha anisaidie.
Naam. Anitumie. Naam.
Umeona? Kwa hivyo hii inaashiria tayari mwalimu ushachoka na umeshakuwa mzee, unataka vile vitu ambavyo vipo tayari. Lakini unavyopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba pitia au soma kitabu chote, iwe ni tamthilia, iwe ni diwani, hakikisha kwamba unasoma kitabu chote. Ukikielewa basi utakuwa wa manufaa kwa mwanafunzi ambaye anakutegemea wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo mwalimu, tuendelee. Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza nataka tuangalie masuala mengine ambayo yanafungamana na tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo pengine wanafunzi wanapata utata kidogo. Na jambo la kwanza ambalo tutazungumzia ni manthari katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Naam.
Manthari ni yale mazingira ambayo matukio yanatokea katika kazi ya fasihi. Si katika tamthilia peke yake, manthari kiujumla.
Ndio.
Tunarejelea masuala fulani. Kwa mfano katika studio hii ukiangalia, wajua hauwezi ukaona kila kitu mtazamaji, lakini kuna vitu unaweza ukaona. Kwa mfano tunashabihiana kidogo.
Naam.
Nimeona Kefa, ndugu Kefa hapa amevalia shati ambalo ni nyeusi kama mimi kwa mfano.
Nyeusi. Ehe.
Tofauti ni kwamba langu ni shati tao na yeye amevaa shati.
Naam.
Kisha nimeona vile vile kwenye mkono wake ana saa kwa mfano.
Naam. Naam. Ana saa. Naam.
Karibu inataka kukaribiana. Kwa hivyo ni manthari haya.
Naam. Ah, naam.
Mazingira ambamo tupo. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ukirejelea mazingira au manthari, kuna vitu vingi sana tunaangalia.
Naam. Mhm. Ndio.
Tunaangalia kwa mfano tumevaa vipi? Ni nini haswa kipo kwenye studio hii kwa mfano.
Mhm.
Kwa hivyo manthari ni yale mazingira ambamo kazi ya fasihi hujitokeza.
Ndio. Naam.
Sasa manthari haya hujenga wahusika. Kisha wale wahusika nao vile vile pamoja na manthari wanajenga sasa maudhui au matukio tofauti tofauti katika kazi ya fasihi.
Naam.
Na nimesema si katika tamthilia peke yake, katika kazi yote fasihi, riwaya, hadithi fupi, hata mashairi na vile vile fasihi simulizi, nyimbo, hadithi, ngano na kadhalika.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo manthari ni swala ambalo limekuwepo kwa muda sasa.
Mhm.
Nadhani mwaka wa 2018 wametahini manthari kwa mara ya kwanza na limekuwa ni swala ibuka katika utahini.
Mhm.
Kwa hivyo wakati unasoma kitabu kwa mfano, na tujikite katika tamthilia Bembea ya Maisha, je, swala ambalo nitakuuliza, unaweza ukayatambua yale manthari tofauti tofauti katika kazi hii ya tamthilia ya Bembea ya Maisha?
Ndio. Mhm. Mhm. Naam.
Mtu akikuuliza kwa mfano, kuna manthari ngapi ambayo yanajitokeza na manthari haya ni kama yepi? Na je, katika manthari haya ni masuala gani ambayo yanaibuliwa? Na je, wahusika katika manthari haya wanaibua maudhui gani na gani katika kazi hii ya mchezo wa tamthilia ya Bembea ya Maisha?
Mhm. Mhm. Maisha.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, najua ndugu Kefa kwa mfano, pengine sijui kama umesoma kitabu, nadhani hujasoma.
Naam.
Lakini wajua sasa katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha sura zipo tofauti tofauti, kuna sehemu tofauti tofauti kama kawaida.
Mhm.
Tutaanza kwa mfano na sura ya kwanza.
Naam.
Kuna yale manthari ya mjini na kuna manthari ya kijijini. Sasa ukiangalia manthari ya kijijini kwa mfano, unaangalia je, wahusika wamejifunga katika mazingira yapi?
Mhm.
Wale wahusika ambao wanapatikana pale. Na je, mazingira haya yanachangia vipi sifa za hao wahusika? Na baada ya hao wahusika kupata sifa, hao wahusika nao wanafanyaje ili waibue mambo tofauti tofauti au masuala tofauti tofauti ambayo mara nyingi haya masuala huwa ni maudhui tu.
Naam.
Nitaangalia kwa mfano wale wazee watatu pale kijijini.
Mhm.
Kuna mhusika anaitwa Yona, kuna mhusika anaitwa Luka na kuna mhusika anaitwa Beni.
Naam. Mhm.
Hawa ni wazee ambao wapo pale kijijini.
Ndio.
Kumbuka Yona alikuwa hajastaafu, aliachishwa kazi kwa sababu ya ulevi.
Naam.
Alikuwa ni mwalimu, amehitimu pale kijijini, akawa anafundisha, lakini kwa sababu ya migogoro ya ndoa na masuala ambayo alikuwa anaathiri ndoa yake, akaanza kuwa mraibu wa pombe.
Mhm.
Na kwa sababu ya pombe yake ile aliyokuwa anakunywa, akaachishwa kazi kwa sababu ajua kama ualimu kuna ustaarabu fulani.
Ndio.
Unajua kuna baadhi ya kazi na taaluma si kama hii yako.
Naam.
Unajua wewe wewe unajua unaweza toka hapa ukaenda kupiga mtindi, hamna mtu atakuuliza kwa sababu bora angalau ujue kwamba ninafaa kusoma taarifa, nina kipindi kuanzia saa fulani mpaka saa fulani.
Ehe. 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 Mhm. Naam.
Lakini mwalimu, unajua unafunza kuanzia siku hizi hata si Jumatatu hadi Ijumaa, ni kama wiki nzima.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo ukifanya ujinga kidogo ukaenda ukaanza kupiga mtindi ovyo ovyo ukawa mraibu. Unajua kuna wale wanapiga mtindi lakini si waraibu.
Naam. Mhm. Naam.
Mtu anaamka asubuhi anafanya shughuli zake, akipata muda wake anaenda anapiga mtindi wake, anarudi nyumbani.
Pia mtindi kidogo, naam.
Lakini sasa kuna ule uraibu ambapo hata asubuhi mtu tayari anakuwa ni mlevi.
Mhm. Lazima.
Kwa hivyo anataka aende kazini lakini amelewa tayari.
Aha. Naam.
Kwa hivyo
Na kuna wale ambao wanasema kwamba labda ndio kichocheo pia cha kufanya kazi vizuri.
lakini sasa ni uongo. Ni uongo. Hauwezi ukafanya kazi kama umelewa. Mtu asikudanganye. Mimi najua.
Kabisa. Pia kwa tasnia yetu hii kwa mfano sasa unasema kwamba labda ndio nifanye kazi vizuri ama nije kwenye skrini hapa tuendeleze kipindi cha dawati la lugha vizuri, lazima bila kuogopa kamera, lazima ninywe kidogo, sitafanya kazi vizuri.
Bila kuogopa kamera. Na.
Ama ndipo nitangaze matangazo ya soka vizuri, lazima nionje kitu. Hapo nitakuwa nimepotoka kabisa na haikubaliwi pia kwa sheria za wanahabari. Naam.
Kwa hivyo masuala mengi, unajua fasihi ni kioo cha jamii. Kwa hivyo unaona tayari kuna masuala fulani ambayo yameathiri mhusika mmoja hapa.
Naam.
Mtu tayari amepoteza taaluma yake kwa sababu ya uraibu wa pombe.
Wa pombe.
Sasa yale mandhari ya kijijini yanajenga swala la kwanza ambalo linajitokeza ni umaskini.
Mhm. Naam.
Kuna wale wazee kando na Yona ambao ni maskini kwa sababu gani? Wanavyoishi watoto wao kwa mfano hawajasoma sana. Kuna mmoja ambaye mtoto wake amesoma lakini japo si sana, anafanya kazi katika kiwanda cha kuku.
Naam.
Tunapata huyu mzee anasema kwamba mtoto wake ni injinia. Alipoambiwa mtoto wako si injinia kwa sababu anafanya kazi kwenye kiwanda cha kuku, akasema Kufanya kazi kule sisi ni engineer.
Mhm.
Bila yeye mitambo haifanyi kazi.
Ndio.
Hamna kitu ambacho kitafanyika kule. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ni engineer na amesoma.
Amesoma. Naam.
Lakini tunaangalia familia ya Yona ni familia ambayo ina utofauti kidogo. Jambo la kwanza tulijua kwamba Yona ana matatizo.
Ndio.
Alizaa watoto ambao ni wa kike wote. Hakufanikiwa kupata mtoto wa kiume.
Naam.
Na ni moja kati ya swala ambalo lilifanya akaanza kuwa mraibu wa pombe.
Wa pombe.
Kwa sababu walikuwa wanamsemanga, unajua katika jamii ya Kiafrika wanasema kwamba mtoto wa kiume, na sijui hii kasumba ilitoka wapi, kwamba mtoto wa kiume, bila mtoto wa kiume wewe sasa familia yako ina matatizo.
Naam. Naam.
Na ndio ilikuwa inafanyika katika familia hii ya Yona, kwamba kwanza kabisa walikuwa tasa kwa muda, tasa na ugumba uliowakumba kwa muda mrefu. Kisha baadaye hatimaye wakapata watoto. Na walipopata watoto tena wakapata watoto wa kike wote.
Naam.
Kwa hivyo akawa hana mrithi. Na kulikuwa na swala la kusemekana kwamba fimbo ya mzazi hurithishwa mtoto wa kwanza, na mtoto wa kwanza mwenyewe anafaa kuwa wa kiume.
Naam. Wa kiume. Naam, wa kwanza. Wa kiume.
Kwa hivyo akawa anasukuma kwamba hana mrithi, atafute mke wa pili akamzalie mtoto, kwa sababu kulingana na watu wale wanaojua wanasema kwamba Sara ambaye ni mkewe Yona ameshindwa na hiyo kazi, kwa hivyo atafute mke mwingine. Kwa hivyo kulikuwa na shinikizo. Haya yote yakamchangia yeye kuanza kunywa pombe, lakini yeye mwenyewe alituambia kwamba hakuanza kunywa pombe pale, alianza kule nyuma.
Naam.
Alikuwa mmoja kati ya watu wa kwanza ambao walikumbatia dini, lakini baada ya pale akakengeuka. Akakengeuka akaanza kunywa pombe. Alianza polepole kuwa anajificha kidogo, lakini hatimaye mwishowe akaanza kunywa hadharani katika forodha na hafla tofauti tofauti. Kwa hivyo akawa ni mlevi.
Ndio.
Sasa tunavyozungumza sasa hivi yupo kijijini, amepoteza kazi. Mwanawe wa kwanza ambaye alisoma Neema anaishi mjini. Kwa hivyo kuna mandhari tunapata mawili, kijijini ambayo kuna pale wazee, na kisha kuna mjini ambapo kuna watoto wake wawili, kuna Asna na kuna vile vile Neema.
Ndio. Ndio.
Lakini bado pale mjini mandhari ni tofauti tofauti, kwa sababu Neema yule anaishi maisha ambayo ni mazuri kidogo, kwa sababu yeye ameolewa na ana mtoto, ana watoto wawili.
Ndio. Ndio.
Na Asna ambaye ni mdogo wake Neema vile vile yupo mjini, lakini yeye hajaolewa, amemaliza, amehitimu chuo kikuu lakini hana kazi.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini huyu Asna vile vile amekengeuka. Kwa hivyo tunaweza kuangalia mandhari yanavyoathiri watu. Asna amekengeuka kwa sababu gani? Asna amekataa kuolewa. Unasikia, nadhani Kefu umesikia hawa matomboi.
Naam.
Hawa matomboi wapo hata hapa Bungoma nimewaona.
Ehe.
Wanatembea, anataka kujifanya kama mvulana hivi na si mvulana, anavovalia, anavozungumza, lakini ni msichana.
Naam. Naam. Kabisa.
Lakini kuna wale vile vile pia wanajifanya kama mabinti na ni wanaume kwa mfano.
Kabisa. Na ni wanaume. Na wengi pia tumewaona wakinaswa. Naam.
Sasa huyu Asna hataki kuolewa. Amesema yeye ni tomboy. Mama yake anashangaa tomboy ni mtu aina gani? Anasema tomboy ni mtu ambaye anafanya mambo kivulana vulana. Lakini yeye ni msichana. Lakini hataki mambo ya kuolewa, hataki mambo ya ndoa.
Kabisa.
Pengine anaona kwamba ndoa ya babake ambaye ni Yona na Sara imemwathiri.
Naam.
Na ndio maana tunasema vile vile katika muktadha wa kawaida, unajua ni fasihi, kwa hivyo jamii pia tunazungumza na jamii.
Naam. Kabisa.
Masuala fulani ambayo unafanya katika ndoa vile vile huathiri watu.
Ndio.
Kwa mfano Asna anavyosema kwamba hataki kuolewa, ameathiriwa na ndoa mbili. Ndoa ya mkubwa wake ambaye ni Neema, ambaye ameolewa na Bunju, na ndoa ya mamake ambaye ni Sara.
Ndio.
Kumbuka huyu Yona alikuwa anapiga Sara kila wakati.
Ndio.
Alimgeuza kipigo. Kila wakati anampiga, anampiga hadi Sara tunavyozungumza sasa hivi ana matatizo ya maradhi ya moyo.
Kabisa. Naam. Ya moyo.
Mtazamaji, nafanya haraka haraka hivyo ndiposa tulete swala la manthari, kwa sababu bila haya maelezo hatutaleta manthari.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa dakika kama mbili hivi nitakuwa nimeleta manthari.
Kabisa. Mandhari. Naam.
Sasa kwa sababu kuna mjini na nimesema kuna Bunju ambaye amemuoa Neema, na vile vile kuna Asna ambaye anaishi pale mjini lakini hajaolewa. Anaishi katika kichumba kidogo ambacho wanasema kwenye kitabu kwamba ni servant quarter. Servant quarter hii ina matatizo mengi. Jambo la kwanza ni chumba ambacho kipo katika mtaa wa kifahari, lakini kodi yake ipo juu, japo ni chumba kimoja tu, lakini ana matatizo mengi ambayo anamkumba, ikiwemo kukosa chakula na vile vile stima haipo, umeme umepotea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunapata kwamba Asna ni mtu ambaye anataka kuishi maisha ya kitajiri, licha kwamba yeye ni maskini.
Naam. Maskini.
Anaishi katika maisha ambayo si ya kwake kabisa, na watu wengi wanafanya hivyo kwamba alimradi yupo kule nje, wanajua anaishi katika mtaa fulani, japo anaishi katika matatizo, anajiweka katika kiwango fulani ambacho hakimstiri yeye kama mhusika. Sasa huyu Asna anavyoishi pale katika servant quarter, kumbuka mamake ni mgonjwa. Sasa mamake Sara, mamake Neema na Asna ambaye ni Sara, alitoka kijijini Aelekee wapi?
Naam.
Mjini, kwa sababu ya kupata matibabu.
Ndio.
Sasa manthari yanaanzia pale kwamba amebadilisha manthari, ametoka mjini, kunradhi, kijijini, ameenda mjini katika hospitali.
Naam. Amerudi mjini.
Kwa sababu gani? Hospitali za mjini zasemekana kwamba zina tiba bora kuliko pale kijijini.
Aha. Kijijini.
Ndiposa ametolewa na watoto wake ambaye ni Neema, na alitolewa kwa gari akapelekwa wapi? Mjini.
Naam.
Anapofika mjini hawezi akaishi na Neema katika nyumba moja. Kisa na maana Bunju amekataa. Mbona Bunju anakataa? Ni mila na desturi na utamaduni.
Kabisa.
Anasema kwamba kulingana na mila na desturi na utamaduni, mama mkwe hawezi akaishi kwake pale nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo inambidi Neema amchukue mamake Sara ampeleke kwa Asna, aishi kwa Asna.
Kabisa.
Na Asna kumbuka, anaishi katika chumba kidogo ambacho kuna matatizo.
Naam.
Kwa hivyo mama yake Asna anajua jinsi Asna anavyoishi, alipofika kwake ndiye anajua kumbe mtoto wangu anaishi hivi.
Ndio.
Matatizo mengi, taa anayotumia ni taa ya chimni, kichumba chenyewe kidogo, yeye mwenyewe amekondeana, anakaa kifyefye.
Ndio.
Alivyoulizwa mbona unataka mwili wa kifyefye, mwili huu unautakia nini, mbona unakonda?
Naam. Aha.
Akasema wewe hujui jinsi ambavyo watu wananitamani huko nje. Kwa hivyo kuna upumbavu fulani kwamba urembo, dhana kwamba ukiwa umekondeana kondeana, nadhani ni mtindo wa kisasa kwamba nasikia katika Kiingereza wanaitwa petite.
Naam. Kabisa. Ehe.
Kuna wale watu ambao sasa wanajaribu sana wawe na mwili ambao ni si mkubwa vile, uvutie watu.
Naam. Naam. Kabisa.
Kwa hivyo huyu Asna alikuwa anaona kama yeye kwa mfano hataki masuala ya kunenepa ovyo ovyo.
Naam.
Kisa na maana yeye kama mhusika aliona kwamba mwisho wa siku anafaa kuwa mtu ambaye anavutia na vile vile aonyeshe watu kwamba anaishi vizuri, japo kwamba yeye hakuwa anaishi vizuri.
Kabisa. Ndio.
Nadhani hawa watu wapo sana, Asna ni wengi.
Ndio.
Kuna watu ambao anaomba mpaka gari ili watu wamuone akiwa anaendesha gari.
Anaendesha gari, naam.
Yeye mwenyewe hana pesa, anaishi katika nyumba fulani ya kifahari, lakini madeni chungu nzima.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Na nawaambia watu kwamba usiishi kufurahisha watu, jifurahishe mwenyewe, ishi kadri ya uwezo wako.
Oh, washa watu. Naam. Uwezo wako. Naam.
Sasa kuna mandhari ambayo tumejenga, mandhari manne. Kuna mandhari mawili kwanza. Kuna mandhari ya kijijini, kisha kuna mandhari ya mjini.
Naam. Kabisa. Jijini.
Sasa mjini huku kuna mandhari kama mangapi?
Naam.
Matatu.
Matatu.
Kuna nyumbani kwake Neema, kuna hospitalini na vile vile kuna kwa Asna.
Naam.
Kwa hivyo mandhari haya vile vile bado yanajenga na kusawiri hao wahusika tofauti tofauti, na mwisho wa siku vile vile yanaibua maudhui fulani fulani.
Naam.
Tuanze pale kwa Neema.
Kabisa.
Mandhari ya nyumbani kwake Neema mjini, kwanza kabisa ni mandhari ambayo yanaonyesha watu ambao wana uwezo.
Ndio.
Kumbuka Bunju anafanya kazi, japo ana mikopo, alichukua mikopo kujenga nyumba ambao wanaishi, na vile vile ana mikopo fulani alichukua kujengea mamake Asna ambaye ni Sara nyumba pale kijijini.
Naam.
Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye anaishi na madeni fulani, ana madeni ambayo anafaa kulipa, lakini yale mandhari ya pale mjini yanaibua maudhui tofauti tofauti. Kwanza tunapata maudhui ya mila na desturi, kwa sababu ni pale mandhari kwake Neema ndio ambapo maudhui hayo yanajitokeza.
Ndio.
Kumbuka Neema amesema, Bunju amesema kwamba Sara hawezi akalala pale.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo alivyokataa kwamba hawezi akalala pale inamaanisha nini?
Lazima atafute sehemu mbadala
Kwamba lazima atafute kwingine. Na mbona amekataa? Ni mila na desturi.
na desturi. Mama mkwe hawezi akalala kule ambako lao binti ameoleka.
Naam, naam. Kwa hivyo inamaanisha wakati unajibu swali kwamba kwa mfano eleza jinsi mandhari ya nyumbani kwake Neema yanavyokuza tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Ndio.
Swali kama hilo nimesema kwamba mandhari huwa inajenga wahusika na wahusika pamoja na mandhari wanajenga nini? Maudhui. Wanaweza wakakwambia maudhui kiujumla. Na mtazamaji nataka uelewe maswali ni tofauti.
Ndio.
Unaweza ambiwa eleza nafasi ya mandhari katika kukuza kitabu. Haujafungwa.
Naam.
Kwa hivyo zungumzia jinsi haya mandhari yanavyokuza wahusika au anawasawiri wahusika tofauti tofauti, kisha baada ya pale zungumzia jinsi mandhari haya vile vile yanavyokuza kunradhi maudhui au matukio tofauti tofauti katika kazi ya tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Ndio.
Au wanaweza wakaamua kuambia eleza jinsi mandhari ya mjini yanavyokuza maudhui ya malezi, Kwa mfano maudhui ya uwajibikaji, kwa mfano maudhui ya umaskini, maudhui ya utajiri na kadhalika.
Aha. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo itategemea na jinsi umeulizwa swali.
Kabisa.
Na ndio maana tumesema jambo la kwanza, kasome.
Ndio. Aha.
Mwanafunzi soma.
Kabisa.
Soma uelewe kitabu. Ukielewa kitabu, haya maswali yanakuwa mepesi sana. Lakini ukiwa mtu ambaye unataka kushika wahusika, kuna wahusika wangapi pale? 11. Nani na nani? Kuna mhusika mkuu anaitwa huyu.
Kuna
Sasa unaambiwa hadithi na mtu ambaye amesoma. Kwa hivyo unadhani kwamba utaenda kwenye mtihani ukafanya mtihani utafeli, utafeli.
ndio. Ndio.
Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji, tunaangazia mengi kwenye fasihi na namna alivyozungumzia hapa mwalimu ni masuala ambayo yanatukumba katika jamii ambapo tunamotoka. Tumeshuhudia jamii nyingi, labda unapata kwamba kuna familia ambayo wamebarikiwa na watoto wa kiume pekee, lakini unapata kwamba kwenye lile boma ama kwenye ile familia unapata kwamba labda mzazi wa kiume analeta balaa, mbona inakuwa ni kana kwamba labda ni sisi pekee tuna watoto wa kike au watoto wa kiume, mama wewe ndio una tatizo. Mama pia analalamika kusema kwamba labda baba wewe ndio una tatizo. Kwa hiyo unapata kwamba kuna kuwa na migogoro ya mara kwa mara. Na masuala mengine pia tumeona kutoka kijijini hadi jijini, tumeshuhudia unapata kwamba wale ambao wapo mijini wanaishi kwa maisha ya kutaabika, ya kihohehahe, lakini unapata kwamba labda kwa sababu sisi tunajua kwamba wao wanaishi mjini, tunajua kwamba wana pesa, wakati ambapo wanaporejea vijijini wanaamua labda kuchukua mikopo kwenye benki. Mikopo hiyo kwa wale ambao watawapa nafasi ya kuhakikisha kwamba labda wanachangiza kwa njia moja ama nyingine ili wafanikishe safari zao za kurejea mijini, wanakuja na magari wanatutisha kidogo. Kija huko sisi tukiwaona sema kwamba yule bwana siku hizi bana kajaliwa, lakini ukifuatilia maisha yake kiundani kule mjini unapata kwamba hata chumba chenyewe ni balaa. Kwa hivyo ndio taswira ambayo inajitokeza moja kwa moja na tunayaangazia papa hapa kwenye tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tumeangazia sasa mandhari na ningependa sasa tuangazie maudhui ambayo yanajitokeza pale, kisha tutakuwa tunaangazia baadhi ya maswali tata kwenye tamthilia hiyo ya Bembea ya Maisha. Mwalimu, tuendelee.
Sasa ukiangalia, tukishikilia uzi ule, tuanze kwenye manthari ambayo tulikuwa tukizungumzia, kisha turudi kwenye maudhui.
Maudhui, naam.
Nilianza na manthari kwa sababu lazima ujue kwamba manthari hujenga wahusika, na wahusika na manthari wanaibua maudhui tofauti tofauti. Lazima ujue hilo.
Ndio.
Siku hizi wanatahini kuelewa kitabu, na kuna masuala mengi ambayo utahini wa sasa hivi si kama wakati wetu. Wakati wetu kunaulizwa tamthilia Bembea ya Maisha ni hali halisi ya maisha, thibitisha, alama 20.
Naam.
Unapeana hoja 10, wanajumuisha na ngapi?
Naam.
Wanazidisha na 2, kisha unapewa alama zako 20.
2.
20. Siku hizi hakuna maswali kama hayo.
Mai. Ndio.
Utapewa maswali tofauti tofauti ambayo yanakutahini kuelewa kitabu. Kwa hivyo lazima usome kitabu na uelewe.
Ndio.
Kuna maswali ya ploti bado yako pale, kwa sababu manthari na ploti hujenga nini?
Naam.
Matukio. Kwa hivyo lazima uelewe haya maswala.
Kabisa. Naam.
Sasa nimesema kwamba manthari yanaibua maudhui tofauti tofauti. Kupitia manthari ya mjini tutapata maudhui mbalimbali. Kuna maudhui ya malezi, kuna maudhui ya elimu, kuna maudhui ya uwajibikaji, kuna maudhui ya maradhi au magonjwa, kuna maudhui ya migogoro, kwa sababu migogoro ipo imeanza kujitokeza wazi.
Naam. Ndio.
Mgogoro ni hali ya kutoelewana, sintofahamu kati yako na mtu mwingine. Na kuna migogoro kama kwa mfano, kuna mgogoro wa wahusika, mtu na mtu wanaweza kuwa na mgogoro.
Ndio. Ndio.
Kuna mgogoro kati ya nafsi. Nafsi yako tu unaweza kuwa una migogoro yako tu, unajizungumzia mwenyewe, una matatizo yako kwako, unasema nitafanyaje, nitoke nisitoke, na je nikitoka nje watu wataniona vipi, sina pesa nifanyeje?
Ndio. Ndio.
Unajua unajizungumzia mwenyewe. Kwa hivyo huu ni mgogoro wa nafsi.
Ndio. Nafsi.
Kuna mgogoro baina ya wahusika na jamii. Kwa mfano, jamii inatarajia vitu fulani kukuhusu wewe, wewe unafanya vinginevyo ama kinyume na jamii inavyotarajia.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa wewe tayari unaingia katika mgogoro, kwa sababu jamii ina matarajio yake, wewe na vile vile una sehemu yako ambayo pengine haijafikia matarajio ya nini, ya jamii. Kwa hivyo unapata kwamba kuna mgogoro kati yako vile vile na jamii.
Ndio.
Sasa kuna migogoro tayari imeingia. Ukiangalia Neema ameleta mamake akalale pale, mmeo amekataa, haiwezekani, tayari mgogoro umeingia.
Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo migogoro ni matatizo ambayo yanaibuka baina ya wanajamii, haswa katika familia tofauti tofauti, ndoa na kadhalika. Kwa hivyo lazima uelewe migogoro kama maudhui. Na wakati unajibu maswali ya maudhui, tafadhali mwalimu, kunradhi, mwanafunzi, epuka majibu ya kijumla.
Mwanafunzi, naam.
Epuka majibu ya kijumla. Wajua nilikuwa naangalia katika insha kwa mfano.
Naam.
Mwanafunzi ameambiwa kwa mfano kuna ajali za barabara. Akaambiwa eleza vyanzo, jadili vyanzo vya ajali ya barabara.
Alafu akasema kutozingatia sheria za barabara. Unajua hii ni pumbavu.
Mhm. Naam.
Kwa sababu sasa tayari umejifunga.
Mhm.
Wanataka hoja kama 8 kwa mfano ama 10.
Ndio.
Wewe ushasema kutozingatia sheria za barabara.
Mhm.
Unajua hayo ni maudhui ya maelezo ya kijumla. Kwa sababu sheria hizi zipo, kutozingatia sheria, sheria zipi?
Kabisa. Naam.
Kwa mfano, kuendesha gari kwa kasi.
Aha. Ndio.
Kuendesha gari ukiwa umelewa kwa mfano.
Ukiwa mlevi. Naam. Mhm.
Kutozingatia ilani za barabarani.
Barabarani.
Sasa unajua ulichukua hivi vitu vyote ukaviweka pamoja.
Ukavijumlisha pamoja.
Na siku hizi wanavyosahisha kila hoja ni alama moja.
Naam. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ukiandika maudhui ya kijumla na wanataka kama ni alama 10, utapata wanataka hoja ngapi? 10. Wewe umeandika hoja moja ambayo ni maudhui ya kijumla, unashindwa kupata hoja nyingine.
Mhm. Mhm.
Utashindwa kupata hoja na utapata alama moja hiyo. Kwa sababu wanasahisha hoja moja alama moja, hoja moja alama moja.
Ndio.
Kwa hivyo epuka maudhui ya kijumla.
Naam.
Mfano tu ukiangalia katika maudhui ya elimu.
Mhm.
Elimu ni hali ya kupata mafunzo tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna elimu ya maisha, kuna elimu ya shuleni na vitabuni.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sara alijaribu kuzungumzia sana kwenye kitabu, akasema kuna tofauti kwamba kuna elimu ya kitabu na kuna elimu ya maisha, kwamba sisi baadhi yetu hatukusoma, hatukwenda mbali kwenye kitabu, lakini elimu ya maisha tunayo.
Mhm. Tunayo. Naam.
Elimu ya maisha ndio muhimu. Mimi huwa naambia watu pia vile vile, elimu ya maisha pia ni muhimu. Kwa mfano, iwapo utasoma na usome vizuri, kwa mfano mimi ni mwalimu, elimu ya maisha ndio inanisaidia mimi kuwa kwenye runinga sasa hivi naozungumza na wewe.
Kabisa.
Hiyo ni elimu ya maisha, kwamba mimi mwenyewe nimejaribu kujua jinsi maisha yanavyotaka.
Mhm. Naam.
Lakini kuna elimu ya kitabu, zote ni sawa.
Mhm.
Lakini vile vile tuwe na mizani, tujaribu kuweka kwenye mizani, tuone kwamba tusilalie sehemu moja, kwamba umeenda shule alafu sasa unataka kutegemea shule peke yake. Ukumbuke pia kuna maisha na kuna vitu vingine hausomi kwenye vitabu, maisha itakufundisha.
Ndio. Mhm. Itakufundisha. Naam.
Sasa mfano kitu kama malezi bora.
Mhm.
Malezi bora ni maisha nadhani. Wewe mwenyewe kama baba ama mama mzuri ambaye ni mlezi, lazima utajifunza mwenyewe kutokana na nini?
Kabisa. Naam.
Na maisha. Hivyo vitu kama hivyo, mimi sitakuja darasani kukufundisha.
Ndio.
Kwa mfano, mimi ni mwalimu, leo tunazungumzia ndoa. Fungua makala tusome kuhusu ndoa. La.
Mhm. Naam.
Kuna vitu vingine utasoma na maisha itakufundisha.
Nakufundisha. Naam.
Kwa hivyo wakati unazungumzia elimu, mwanafunzi nataka uanze kufikiria. Wamekwambia, hawajakwambia chochote, wamesema tu eleza maudhui yafuatayo.
Mhm.
Elimu.
Naam.
Tafuta chochote kuhusu elimu. Kwa mfano, Sara katika hadithi yake alituambia kwamba aliachia darasa la 7 kisha akaozwa kwa sababu elimu ya mtoto wa kike ilitiliwa bezo nyakati zile.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo tayari hiyo ni hoja. Utasema kwamba Sara anaachia masomo yake katika darasa la 7 na kuozwa kwa sababu elimu ya mtoto wa kike ilitiliwa bezo.
Ndio.
Hiyo ni hoja, umezungumzia elimu, hakusoma.
Ndio. Naam.
Aya, yule mtu ambaye ni mlevi, yule ambaye aliachishwa kazi, alisoma na akawa mzuri sana katika shule wakati huo, na akahitimu na akapata taaluma. Kwa hivyo anasema kwamba Yona anasoma hadi chuo kikuu na kuhitimu na taaluma ya ualimu, japo anaachishwa kazi.
Naachishwa kazi. Naam.
Umezungumzia elimu.
Mhm.
Neema alikuwa mtoto wa kike. Elimu ya mtoto wa kike kumbuka iko inatiliwa bezo, lakini Neema akapata nafasi nzuri akasoma.
Akasoma.
Kwa hivyo utatuambia kwamba Neema anasoma na hakusoma tu, alihitimu na digrii 2.
Ndio.
Kwa hivyo Neema anasoma na kuhitimu chuo kikuu na kupata digrii ngapi?
Mhm.
2.
Mbili.
Hiyo ni hoja.
Ndio.
Asna vile vile amesoma, unamzungumzia kivyake.
Ndio. Mhm.
Asna anasoma.
Ndio.
Lemi anasoma, mtoto wake wa kwanza wa Neema mdogo, mtoto wa pili kunradhi, mdogo, ambaye hatukuambiwa darasa lipi alivyokuwa, lakini alikuwa anasoma shule ya msingi. Kuna swala la elimu ya umilisi ambao ulijitokeza katika kazi hii. Lakini sasa unajua hawajasema ni elimu ya umilisi, lakini sisi kama wahakiki wa kazi tunahakiki ndo tukuambie.
Ndio. Mhm.
Kuna sehemu ambapo Neema ambaye ni mamake Lemi anamsaidia Lemi kufanya homework. Anamwambia, haya mwanangu, umeona hii? Basi jaribu hayo mengine.
Mengine.
Kisha anamkumbusha, je, umefua hanchifu? Na hata nilikuwa nimesahau, asante mama kunikumbusha.
Mhm.
Basi nenda ukaifue hanchifu yako.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha unajua elimu ya umilisi ni utendaji.
Ndio.
Nataka utendaji. Kwa hivyo na vile vile kuna vitu viwili vikuu katika elimu ya umilisi.
Mhm.
Jambo la kwanza ni utendaji.
Naam.
Jambo la pili ni nafasi ya mzazi katika kumkuza mwanawe.
Naam.
Kuna sehemu ambapo Lemi anataka kupelekwa out ili acheze na watoto wengine, na mama yake ndiye alikuwa anampeleka kila wakati.
Mhm.
Kuna mahali ambapo mama yake anasema hangeweza kwa sababu ameshikika kidogo, Bunju akampeleke ambaye ni babake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba nafasi ya mzazi katika Kukuza malezi ya mwanake inajitokeza.
Ndio. Mhm.
Na hivyo vitu viwili ndivyo ambavyo elimu ya umilisi inafanya nini?
Ndio.
Inachangia sana sana.
Ndio.
Sasa kuna elimu ya umilisi. Na unazungumzia elimu ya umilisi kwamba Bunju anaambiwa afue nchifu yake.
Ndio.
Unadhani kwamba mamake angemfulia, si angemfulia tu.
Kabisa.
Lakini akamwambia aenda kafue kwa sababu gani? Kuna swala la utendaji.
Utendaji.
Kisha mamake Lemi pia amemsaidia kuhakikisha kwamba anafanya nini?
Mhm.
Homework.
Naam.
Nilivyozungumzia hivyo hivyo homework. Kwa hivyo kule kushirikishwa kwa mzazi katika elimu ya mwanawe inamaanisha kwamba kuna nini? Maudhui ya elimu pale.
Mhm.
Kisha vile vile sema kwamba elimu inakengeusha watu.
Mhm.
Unajua unataka hoja, tafuta hoja.
Ndio.
Elimu inakengeusha watu kwa sababu gani? Asna anakataa ndoa kwa sababu ya elimu. Na unajua sasa katika ukengeushi pale unaweza pata maswali. Unajua watu wa kutahini mitihani, sisi wakati mwingine tumeambiwa tunapenda kutesa watoto.
Mhm.
Sijui tunataka mabaya kwa watoto. Hapana, mtoto ndiye afikirie.
Ndio.
Sijui sisi tunafikiria wakati tunatahini mtihani. Kwa mfano tu, kuna swala la ukengeushi ambayo ni mabadiliko.
Ndio.
Kuna maudhui ya mabadiliko, lakini ukengeushi si mabadiliko ya kawaida, ni aina ya mabadiliko.
Mhm.
Ukikengeuka kwa mfano, ukiwa kwenu wewe, kuna zile mila na desturi ulikuwa unafuata kwenu, alafu ukaenda shule, ukirudi nyumbani unajifanya sasa wewe mambo ya mila.
Kabisa. Ndio. Ah, nyumbani nishaachana nayo mimi.
Ukifika hivi hata asubuhi ukiamka unataka kuzungumza na babu yako, unazungumza naye Kiingereza, babu yako anashangaa, huyu mtoto huyu jamani, mbona huna adabu?
Ndio. Ehe. Eh. Umejifunzia wapi haya? Eh? Mm.
Yaani wewe upo tu unaingia kwenye nyumba, kwa kitanda unaingia na viatu.
Ndio.
Wanashangaa, huyu sasa hii ametoa wapi? Umekengeuka.
Ndio.
Kuna vitu vile ambavyo hukengeusha watu.
Ndio.
Jambo la kwanza ni elimu.
Mhm.
Jambo la pili ni dini.
Ndio.
Kwa hivyo mtu anaweza kuuliza, elimu na dini ndicho kiini haswa cha ukengeushi.
Ehe, thibitisha.
Thibitisha kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Sasa kama hujasoma kitabu utatoa wapi hoja?
Ndio.
Ndio maana tunakuambia soma kitabu.
Hautapata. Mhm. Ndio.
Maswali yatakuja kwa vyovyote, kwa njia yoyote ile.
Mhm.
Lakini iwapo unaelewa kitabu utapita tu, hayatakuwa matatizo.
Ndio. Ndio. Matatizo.
Naam, kwa hivyo maudhui ya elimu nimezungumzia kiundani.
Ndio.
Kuna maudhui vile vile ya malezi.
Mhm.
Malezi, unajua uzuri wa maudhui ni kwamba maudhui huwa yanajengeka. Haya maudhui yanajenga mengine.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia kama malezi, tayari tumerejelea kupeleka mtoto shule ni malezi.
Ndio. Kabisa.
Unaona sasa, japo ni elimu.
Mhm. Elimu.
Malezi ni kuwili, si kwamba malezi ni mama kwa mtoto.
Kabisa.
Hata swala la kuwalea watoto au wadogo wako ambao si watoto wako wewe mwenyewe bado ni malezi.
Ndio. Malezi. Mhm.
Wale watoto ambao wamezaliwa kama watoto wa kwanza, wale ambao wamefungua kifungua mimba, vifungua mimba wale, nadhani huwa wanawajibika sana wakati mwingi.
Mhm. Naam.
Wanawajibika sana, na iwapo wewe uheshimu kifungua mimba wa kwenu wewe, basi wewe umelaaniwa na matatizo.
Mhm.
Hao watu huwa wanajinyima wakati mwingi ili kusaidia wadogo wao.
Wadogo wao.
Neema amemsomesha Asna na mdogo wake mwingine anaitwa Salome.
Naam.
Yeye alisomeshwa mmoja, lakini yeye amehakikisha kwamba Asna ana degree.
Mhm.
Amehakikisha pia vile vile kwamba Salome amesoma na kuhitimu na akaenda ng'ambo kusomea ugaibuni.
Mhm.
Kwa hivyo kuna malezi pale. Malezi ya mtoto malezi ya mtoto kwa wadogo wake ambaye ni Neema.
Mhm. Ndio.
Kuna malezi vile vile ambayo ni ya mjini.
Mhm.
Kwanza kuna mandhari pale bado.
Ndio.
Mjini watoto wanalelewa vipi? Umeona Lemi anasaidiwa homework, anataka kupelekwa out.
Kabisa. Ndio.
Alafu kulikuwa na kijakazi pale nyumbani kwa Neema.
Mhm.
Wale ambao tunawaweka, watu ambao wamesoma siku hizi hawana muda.
Ndio.
Mama anaenda kazini, anaacha malezi.
Mhm. Watoto.
Na wale wazee pale kijijini walikuwa wanapiga kelele wakisema kwamba malezi ya siku hizi ni mabovu sana.
Mhm. Ndio.
Malezi ya mjini si malezi yale.
Mhm.
Mtoto anaachiwa yaya, huku mama kila siku ni kuamka asubuhi na kwenda kazini.
Mhm.
Na Neema ndio maisha yake hayo.
Kabisa.
Anaamka anaenda asubuhi. Yule kijakazi anajua sana mambo mengi kuhusu mtoto kuliko mama yake.
Mhm. Mama yake.
Kwa hivyo unaangalia kwamba malezi ya mjini yana kasoro.
Ndio. Ana kasoro.
Malezi yameachiwa yaya.
Naam.
Nyumba ni ya yaya.
Ndio.
Yeye ndiye anajua mtoto anaamka saa ngapi, ala saa ngapi. Mama akirudi wakati mwingi anapata mtoto tayari kashalala.
Naam. Ashalala.
Hajui mambo mengi kuhusu mtoto. Kwa hivyo kuna swala la ulezi pale.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho kinaweza kwa ulezi ni kwamba watoto wa siku hizi hawaelewi mila na desturi.
Ndio.
Wameishi mjini, hawajielewi hata kidogo.
Ndio.
Na wakati huu mambo yakiendelea, unapata kwamba baadhi ya hao watu ambao wanaishi pale kijijini, watoto hao wakirudi nyumbani, kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza ambayo hata huwezi ukaelewa.
Mhm. Naam.
Mfano tu, kuna mahali walikuwa wanasema kwamba
Mhm.
Wajua kondoo
Naam, kondoo namfahamu. Kondoo mmoja huyu namfahamu.
na mbwa. Na mbwa na mbwa.
Ehe.
Kuna mtoto ambaye hakuwa anajua tofauti kati ya kondoo na mbwa, wote kwao ni sawa.
Mhm. Kabisa.
Wajua sasa huyu mtu ambaye amekengeuka, ameishi mjini, hajielewi, haelewi mila na desturi.
Ndio.
Iwapo mtoto hawezi akaelewa, kuna mwingine ambaye alikuja nyumbani hawezi akaelewa neno hata moja la lugha lao nyumbani, kwamba yeye aliishia kuzungumza Kiswahili na Kiingereza na watoto wake pamoja na wajukuu pamoja na mzee, kwamba mzee anashangaa, watoto wangu sasa hata hawaelewi lugha nyumbani, ni Kiingereza tu na Kiswahili.
Mhm. Naam. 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 Mhm.
Huko ni kukengeuka. Kwa hivyo unaona kwamba elimu na dini huchangia.
Kukengeuka. Ndio.
Hata dini, wale watu ambao wameshabikia dini wanaona kwamba mila hazifai, wanaona kama mila ni chafu.
Aha. Naam. Ndio. Chafu.
Na walisema pamoja na dini hizi zilizokuja na kukengeusha watu, wanaona mila kuwa chafu.
Chafu.
Kwa hivyo vitu viwili hivyo huchangia mabadiliko ambayo ni kukengeuka, si mabadiliko ya kawaida yale ya kukengeuka kwamba una asi kitu fulani au mkondo fulani kwa maisha, unachukua maisha mengine.
Naam. Mkondo mwingine.
Naam.
Naam. Bila shaka mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa ndani ya West FM. Kipindi ambacho kinaendelea wakati huu ni kipindi cha Dawati la Lugha. Unajifunza mengi kutoka kwa Mwalimu Witkins, mwalimu wa shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga, ambaye yupo katika kaunti ya Bungoma. Naamini kwamba unaendelea kufuatilia na kujifunza mengi kutokana na yale ambayo tunayaangazia yanalenga jamii moja kwa moja. Nilivyokueleza kimbele, fasihi ni kioo cha jamii. Kuna jumbe kadhaa ambazo zinaingia hapa kabla mwalimu labda kuhitimisha sehemu ya mwisho tukimalizia malizia kipindi hiki. Kuna ujumbe hapa anasema kwamba mimi ni Sifros Mtende, mwanafunzi wa shule ya upili ya Shamoni Kakamega. Nawapa kongole kwa mafunzo ya leo. Kiswahili ni somo ninalolipenda. Natumai nitatoboa zaidi kupitia mafunzo ambayo nayapokea wakati huu. Asante kwa ujumbe wako ambao nimeupokea. Alafu kuna ujumbe mwingine hapa. Anasemaje? Anasema kwamba tafadhali, aha, okay. Pia anaomba nambari ya studio ama ya ripota yote ambayo yupo studioni kuhakikisha kwamba anafuatilia yale ambayo yana ama anatupa tu ripoti ya kule mashinani. Hujambo, swali hilo la mandhari linaulizwa vipi na kujibiwa vipi? Kwa kuwa mimi nimeelezwa na mwalimu wangu kuwa mandhari kwa mfano nyumba kwake kwa mfano nyumbani kwake Yona na Sara, kisha maudhui inayojengwa.
Nyumbani kwake ama sehemu.
Hivyo ndivyo alivyosema. Tumia kwamba ndarejelea. Hujambo, swali hilo la mandhari linaulizwa vipi na linajibiwa vipi? Kwa kuwa mimi nimeelezwa na mwalimu wangu kuwa mandhari kwa mfano nyumbani kwake Yona na Sara, kisha maudhui yanayojengwa. Hivyo ndivyo alivyouliza. Tumia kwa mwalimu tanzia hapo kabla ya kusonga mbele.
Naam. Kwa haraka tu kwamba nimesema manthari ni mazingira.
Naam.
Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinahusiana na mazingira pale, wakati unajibu manthari, namna manthari yanavyokuza tamthilia, rejelea wahusika, rejelea maudhui.
Naam.
Vitu viwili tu, wahusika, maudhui, matukio ambayo yanajitokeza. Kwa mfano, katika manthari ya nyumbani kwake Yona mjini, tunapata maudhui ya ukatili kwa mfano.
Naam. Aha.
Kwa sababu gani? Yona alipofika nyumbani alikuwa akimpiga Sara ambaye ni mkewe.
Ndio.
Anapofika nyumbani vile vile kuna swala la vile vile nafasi ya mwanamke katika jamii bado ni maudhui. Kwa hivyo kitu ambacho unafanya wakati umepewa mandhari fulani, unajua unaweza kuambia mandhari ya mjini, wakwambia mjini huwezi toka tena mjini urudi kijijini.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Kwa mfano ukiambiwa kijijini au mandhari ya nyumbani kwake Yona, usitoke pale nyumbani.
Yona. Naam. Aha. Naam.
Sasa angalia vile vitu ambavyo vinajitokeza pale. Nimekwambia mfano utaangalia kwamba kuna maudhui ya malezi, kwa sababu kupitia pale tunapata kwamba Neema alipelekwa shule, maudhui ya malezi.
Ndio.
Kuna maudhui ya uwajibikaji.
Ndio. Aha.
Nani anawajibika? Sara na Yona wanawajibika kumpeleka Neema shuleni.
Aha.
Kuna maudhui vile vile pale ya utamaduni, mila na desturi.
Desturi.
Fimbo ya kwanza, fimbo kunradhi, urithisho mtoto wa kwanza inajitokeza pale. Kuna maudhui ya ukatili nimesema.
Ni.
Kwa hivyo unaona hoja tayari ishafika 5 na ni pale nyumbani. Kwa hivyo angalia tu maudhui ama vitu ambavyo vinajitokeza katika mandhari yale ambamo upo.
Kabisa.
Na vile vile uangalie kwamba mandhari yale yanajenga mhusika vipi. Pia kuna hoja.
Ndio. Aha.
Mandhari yale yanamsawiri Yona kama mkatili.
Ndio.
Kwa sababu gani anampiga? Mandhari yale yanajenga Neema kama msomi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Alipelekwa shule na amehitimu.
Amehitimu.
Kwa hivyo ni rahisi tu.
Aha.
Naam.
Jumbe zipo nyingi, natumai kwamba kwa hizi dakika 5 ambazo zimesalia tuziwajibikie jumbe hizo, alafu tutakuwa sawa.
Naam.
Anasema kwamba shukrani sana mwalimu kwa funzo nzuri. Ni Lawrence kutoka maeneo ya Bungoma mjini. Asante, Bungoma mjini inatazama na kusikiliza. Alafu kuna mwingine hapa anasema vipi? Hujambo, mimi ni mwanafunzi wa St. Stephens Mulwanda. Je, hili swali la ukengeushi linaulizwa vipi? Je, linaweza kuja kwa dondoo? Linaweza kuja kwa dondoo?
Linakuja, naam, linakuja.
Aha.
Linakuja vipi? Kwa sababu unajua dondoo, na nadhani tutatumia hiyo sehemu kwa sababu kulikuwa na sehemu fulani ya swali tata.
Ndio.
Tutumie hilo swali ambalo tunataka kutumia, ndio tumepata tukimaliza tumalize na jumbe hizi.
Ndio.
Kuna swali kwa mfano tu, swali moja linasema kwamba digrii mbili ni mchezo.
Aha. Naam.
Basi kama huo ndio umalaika haufai pesa mbili. Ni shemeji yangu lakini ushemeji una thamani ukiwa na undugu.
Ndio.
Swali la kwanza limeulizwa nieleza muktadha wa dondoo kama kawaida. Katika muktadha wa dondoo sema nani amesema maneno haya, amemwambia nani, walikuwa wapi, nini kimetokea.
Naam. Kabisa.
Pili, jadili sifa tano za mrejelewa katika dondoo hili. Sasa badala ya kusema sifa tano, unaweza ambiwa anayerejelewa katika dondoo hii amekengeuka.
Ndio.
Thibitisha.
Aha.
Waona? Sasa inategemea tu.
Naam.
Maswali, ndio maana tunasema kwamba lazima waanze kuangalia maswali mengi.
Ndio.
Ukijiandaa, tunazungumzia maandalizi ya KCSE. Lazima uanze kuelewa maswali tofauti tofauti. Tafuta maswali tofauti tofauti kwa maswali ambayo yanakuja kwa njia tofauti tofauti. Kisha jaribu kujibu yale maswali.
Ndio.
Utakuwa unajiweka katika nafasi nzuri ya kupita. Kwa hivyo swali kama hilo linakuja, kama mhusika ni mtu ambaye amekengeuka, kwa mfano kama ni Asna, unaulizwa mhusika anayerejelewa amekengeuka, thibitisha.
Naam. Naam. Ndio.
Bora ushajua anayerejelewa ni Asna. Angalia jinsi ambavyo Asna amekengeuka. Asna anakataa ndoa. Kuni kukengeuka.
Ndio.
Asna anasema kwamba yeye ni tomboy. Kukengeuka kule.
Ndio.
Asna hataki masuala ya kupika. Anasema kwamba anaona uvivu kupika.
Kabisa.
Yeye ni mwanamke, kule kukengeuka.
Ndio.
Asna amekataa kwamba yeye anataka kuwa kifyefye, mtu ambaye amekondeana, hataki kuwa mkubwa.
Ndio. Ndio.
Anasema kwamba yeye eti ni fasheni na huo mwili unapendwa na watu. Kwa ni kukengeuka.
Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo kuna njia tofauti tofauti ambayo maswali yanaulizwa.
Yanaulizwa.
Naam.
Aha. Jumbe zipo nyingi, ni kana kwamba watu wameamua kuyadondosha maswali yao moja kwa moja. Alafu kuna shabiki hapa anasema hujambo, si jambo, ni Dorin kutoka shule ya Bululwe. Je, swali la ploti linajibiwa vipi? Hivyo ndivyo anavyouliza. Swali la ploti.
Ploti tumesema ni ploti, unajua ni neno ambalo linachanganya watu bure tu. Ploti ni matukio, namna ambavyo matukio yamesawiriwa, mtiririko ndio kosa kule kutiririka.
Naam. Aha. Ndio.
Ploti kwamba anapojenga ploti ni vitu vipi ambavyo anaibua yule mhusika kwa mfano.
Naam.
Kwa mfano tukisema kwamba namna ambavyo Sara anavyojenga ploti, kupitia Sara tunapata maudhui ya uvumilivu katika ndoa. Amejenga ploti.
Ndio.
Kupitia Sara tunapata migogoro katika ndoa.
Ndio.
Amejenga ploti.
Ndio.
Inamaanisha kwamba Sara asingeleta migogoro ile, pengine kazi ile ingeishia pale.
Ndio.
Kwa hivyo hakungekuwa na mwendelezo.
Mwendelezo.
Kwa hivyo ploti ni namna ambavyo vitu vimesukwa na mtiririko fulani wa matukio katika kazi ambayo tunarejelea, iwepo ni Bembea kwa mfano au hata riwaya na kadhalika.
Ndio. Aha. Asante.
Naam.
Okay, hivyo ndivyo hali ilivyo. Hujambo, mimi ni Videli kutoka Bungoma. Nina swali kwa mwalimu Witkins. Je, hili swali la mandhari linaweza letwa kwenye mtihani wa kitaifa kwa alama 20 au?
Wanaweza wakaleta katika sehemu zote. Waja anauliza wanaweza leta zote, wanaweza leta riwaya wakuletee kote.
Aha. Yes. Kwa hivyo ana wasiwasi sana huyu.
Sasa aende asome. Mimi sitamficha, namwambia ukweli.
Naam.
Kama anajua hajasoma, aende asome.
Naam. Kabisa.
Naam.
Alafu kuna mwingine hapa anasemaje? Anasema kwamba hujambo, huyu ni Reinhard kutoka St. Anthony Kakoi High. Nafuatilia kipindi na nashukuru sana kwa mafundisho ambayo mwalimu anatupa. Asante kwa ujumbe wako ambao umefika studioni. Kuna mwingine hapa anauliza hivi, mimi ni Kenzi, nauliza kwa mfano swali lina alama 20, inatakikana kupeana majibu mangapi au jibu ngapi?
20. 20.
Hivyo ndivyo alivyouliza.
Usidhubutu mtazamaji, nadhani swali hilo linafaa wengi. Tafadhali wewe aliuliza.
Naam.
Usidhubutu kujaribu kufanya swali ambalo lina alama 20 kama una hoja 20.
Ndio. Aha.
Wakisema Elimu na dini ndicho kiini haswa cha ukengeushi katika tamthilia Bembea ya Maisha.
Naam.
Thibitisha alama 20. Tunataka hoja 20.
Aha.
Kwa hivyo usidhubutu kama una hoja 20.
Aha.
Naam.
Asante. Alafu kuna mwanafunzi mmoja hapa tumekuwa ni mwanafunzi wako anasema kwamba hujambo, ni Mili kutoka Kimilili. Msalimu sana mwalimu wangu studioni, nimejifunza mengi, abarikiwe. Hivyo ndivyo anavyosema.
Asante Mili.
Ndio. Alafu kuna ujumbe mwingine hapa anasemaje? Anasema kwamba asante mwalimu Vivian Lugulu Girls High School, tunafuatilia kwa mafunzo ambayo unatupa studioni. Asante kwa ujumbe wako Lilian, ujumbe umeshafika. Alafu kuna mwingine hapa, jumbe ni nyingi. Kuna ujumbe hapa atakuwa naangazia angazia kabla ya kuangazia kitengo ambacho kinafuata. Sema kwamba mwalimu, naomba unieleze ni vipi mtahiniwa anaweza kueleza jalada ya Bembea ya Maisha. Ni Lawrence kutoka Bungoma.
Haiwezi kaletwa. Haiwezi ukataini. Jalada linakusaidia tu kuelewa kitabu.
Aha, kabisa.
Tunafundisha, lazima tukufundishe jalada ndiposa uelewe kitabu kiundani, lakini hauwezi ukatainiwa jalada kwamba ueleza jalada, usawiri wa jalada, haya haiwezekani.
Aha. Naam. Kabisa. Hujambo dawati la lugha, ni Tony kutoka Nangeni. Nasoma katika chuo cha Momo. Naomba sifa 5. Swali lake kidogo sijalielewa. Ametaja pale sifa, lakini swali lake alivyouliza kidogo limekuwa la kukanganya, lakini hapajaharibika neno. Kwa hivyo wapo wengi tu ambao wameuliza maswali hapa. Labda tusome ujumbe wa mwisho kabla ya kuangazia mengine. Hujambo, ni Brandon Owino kutoka shule ya Bohalire. Nauliza umuhimu wa wahusika unafaa kuzingatia nini wakati ambapo labda umeulizwa umuhimu wa wahusika? Na sifa nazo ni sawa na umuhimu ama?
Nadhani hilo ni muhimu.
Kwa hivyo ana mkanganyiko hapa kidogo, umuhimu na sifa.
Hiyo ni muhimu, nadhani ni vizuri tuishughulikie ndiposa awe sawa.
Ndio.
Sifa za mhusika tunaangalia matendo yake ama hulka.
Naam.
Wakati mwingine unatumia hulka mtazamaji ukashindwa. Unajua watoto wengine wana maneno sana. Utapata wanakuambia eleza hulka za, alafu unashtuka.
Naam.
Hulka bado ni sifa tu.
Ndio.
Kwa mfano, iwapo unataka kuangalia sifa kama za Hiran, utaangalia sifa zipo nyingi.
Naam.
Utasema kwamba kwa mfano Hiran ni mchoyo kwa mfano.
Ehe. Ehe.
Ukisema Hiran ni mchoyo, lazima udhibitishe.
Kabisa.
Utuambie kwamba Hiran ni mchoyo, anavyokunywa chai anamnyima Mwalimu Witkins chai.
Ehe. Naam.
Waona sasa?
Sawa.
Kwa hivyo lazima uangalie vitu vingine.
Naam. Ehe.
Kwa mfano, ukiwa unaangalia sifa, chukua sifa pamoja na nini?
Naam. Ehe. Naam.
Na maelezo. Huwezi peana sifa bila maelezo. Lakini umuhimu wa mhusika ni nini haswa anachangia katika mwendelezo wa kazi hii ya fasihi.
Maelezo.
Kwa mfano, kupitia mhusika Neema tunaelewa, tunapata manthari ya mjini kwa hospitali za mjini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Anapopeleka mamake Sara katika hospitali ya mjini kupata matibabu.
Naam. Matibabu.
Kupitia mhusika Asna tunapata maudhui ya ukengeushi.
Ukengeushi.
Huo ni umuhimu sasa.
Ndio.
Hiyo sasa si sifa. Lakini sifa ni kwamba Asna amekengeuka, Neema ni msomi.
Ndio. Naam. Kabisa.
Tofauti ipo.
Kabisa.
Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa kipindi cha Dawati la Lugha. Naamini kuwa umejifunza mengi. Jumbe ni nyingi. Kwenye kipindi kinachokuja tutahakikisha kwamba tunashughulikia jumbe hizo, maswali ambayo umeyatuma tutakuwa tunayanakili kwa ajili ya kufaidi katika siku ambazo zinazokuja. Tumejifunza mengi, na yale ambayo mwalimu ametilia mkazo ni kwamba wewe ambaye ni mwanafunzi hakikisha kwamba unasoma. Soma vitabu vyote vya fasihi ili utakapoulizwa swali wakati wa mtihani iwe ni rahisi kwako kuhakikisha kwamba unayakabili yale maswali kwa njia inayopaswa ama kwa njia ambayo ni sahihi. Kama wewe ni mwalimu, hakikisha kwamba pia nao unapitia vitabu hivi, unavisoma vizuri, uelewe. Ukishaelewa basi itakuwa kazi rahisi kuhakikisha kwamba unamuelekeza mwanafunzi kwa njia ambayo inastahiki. Naona kwamba muda mnao umetupa kisogo, tungelizungumza sana, lakini kutokana na yale ambayo tumeangazia, najua kwamba mwanafunzi, mwalimu pamoja na mzazi amefaidi kwa njia moja ama nyingine. Labda mwalimu, kauli yako ya mwisho tunapoondoka?
Aha, kauli yangu ya mwisho, naelewa kwamba kumekuwa na matatizo ya nguvu ya umeme.
Ndio.
Kwa hivyo kuna wale ambao pengine hawajapata kipindi hiki na kuna wale ambao wamepata kipindi lakini wangependa sana kujua ama kupitia sasa tena wakati mwingine kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ndio.
Ufuatilia kurasa zetu za Facebook, kwenye YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, tuko sehemu zote.
Ndio.
Nipate kama Brian Witkins, usiweke mwalimu, usiweke chochote. Brian Witkins kwenye Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, sehemu zote, au katika kurasa za Hiran Mugaisi kwenye YouTube, Hiran Mugaisi, utapata vipindi hivi vyote.
Witkins. Naam.
Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji, msikilizaji. Naamini kwamba umefaidi kwa mengi ambayo tumeyaangazia. Wanasema kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Mimi mtandaoni nipate kwenye fan page ya Facebook Kefas Ferdinand, kwenye mtandao wa YouTube ya Kefas Ferdinand, Kaka Fred unaweza mpata pale, Hiran Mugaisi kwenye mtandao wa YouTube namna alivyosema Mwalimu Witkins pia utampata pale. Kama umekosa kipindi hiki, naamini kwamba kwenye kipindi kijacho kitakuwa safi kabisa. Napoondoka studioni, mtazamaji, ningependa kuacha kwa msemo usemao kwamba ni mpumbavu pekee ambaye hufa kiu akiwa katikati ya bahari. Kufikia hapo ndipo nakunja jamvi la meza ya dawati la lugha siku ya leo. Majaliwa atakuwa nakutana kwenye kipindi kijacho. Endelea kutazama West TV kwa vipindi ambavyo vinakuja, naamini kwamba utafaidi.